Three, two. And I'm going through something in life.
Eh.
Pussy and Patron make me feel alright.
Make me feel alright. Pussy and Patron is real alright.
Pussy and Patron make me feel Such good times, such good times, man.
Pussy and Patron, that's some great advice.
Get it, stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it, stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
Wewe unaitwaje? Ndicho nilisikia tu kwa playlist.
Pussy and Patron make me feel.
Aya. Sawa, wewe unatuambia.
Okay, so in 5, 4, 3, 2.
Eh. Eh.
Hey, msee, hey, hiyo ilikuwa noma, hiyo ilikuwa noma.
Eh.
Kuna hii ngoma ati iko inaenda I'm going through something in life.
Good, good, good.
Pussy and Patron make me feel alright.
Make me feel alright. Pussy and Patron is real alright.
Pussy and Patron make me feel Such good times, such good times, man.
Pussy and Patron, that's some great advice. Yeah.
Unajua mnafaa mjaribu hiyo kitu kenye Kendrick anasema hapo kwa wenye mlielewa.
Yeah, true story.
Manze, imekuwa one week tangu tupatane.
Yeah.
This week tuko hapa tena tunapatana.
Yeah.
As usual, this is the 1963 Podcast. Jina yangu ni Baniani Mbaya. I'm here with
Leo Sounds, yani leo ni leo, asemaye kesho ni muongo.
ni Muongo.
Yo, yo, GS.
Chungana na huyo, chungana na huyo msee.
Huyu ni mkora huyo.
Manze, wiki yako imekuwaje?
Imekuwa deadly manze jo, bado tu watu tuna miss speed manze jo, hatujaibambika kama hiyo weekend manze jo, so wiki on a high note, kakisonga, kakisonga, kakisonga.
Uh-huh. Speed manze. Hey, alituonyesha mwaka vizuri. On a high note. Najua hiyo siku bado kuna watu walikuwa on a high note wakipatana na Speed. Unajua kama unaelewa kenye nasema.
Yeah. Eka kwa comments, eka kwa comments.
But last week tuliongelea story ya Speed ka huku kwa hiyo chat ama huku upata hiyo chat, rudi tu kwa last episode tu hiyo, rudi tu nyuma, hata ku blame.
Previous episodes. Very entertaining episodes, amazing guests by the way.
Very entertaining episode, Amazing guests, tulikuwa hapa with amazing guests.
The past like 3 episodes hivi manze jo, manze.
Zimekuwa moto mwecheche.
Yeah.
Hiyo ndio sheng mpya siku hizi wanasemanga, unajua.
Yeah.
But umeshaisikia juu hizi stories za magas za kuweka tokens?
Gas.
Gas ya token unailipia.
Kwa, kama ile koko. Kuna moja, kuna hizi zenye unaenda kurefill, kuna ma refilling station nishaiona.
Oh, kuna koko eh.
Kuna kikanista fulani ya blue blue hivi.
Nimeshachikiwa sasa kutembea. Oh, koko. Hiyo ndio, okay, No.
Is that what you meant ama
I mean like unaletewa gas kwa nyumba lakini iko na kitu fulani hapo juu, unawekewa tokens. Unaweka tokens unanunua. So we gas ikiisha utaletewa tu gas. Hautaikosa gas unless ukose kununua gas, unaelewa? Like unaweza nunua gas ya 20 bob, upike ugali hapo mbio mbio.
Okay. Teke teke.
Sijui kama nyinyi wasee mmeiona.
Alafu
Alafu ukisha pika pika hapo inazima manze.
20 bob yangu ikiisha inajizima. Wa midugali.
Unajua? Midugali unanunua tena kingine ka 10 bob.
Aha, shida.
Sijui kama iko na 10 bob ama 20 bob, but I assume unajua kuna hizo magazi za token ziko kila mahali manze.
Shida, shida. But nakupata.
Wasee wameanza kuzitumia, nimechikia watu wakizinunua. But si believe hiyo ni poa kweli.
Naona ina incentivize a culture of hand to mouth. Like watu ana realize kuna watu wengi sana in the country, especially urban areas, wenye pesa zao zenye wanapata kwa siku hizo ndo zinawasaidia ku survive yani. Msana labda kifoso yake hapo ndo pale atanunua supper, anunue everything that he needs for that time, afidishi akitulia, kesho ni kwenda kusaka another 400.
Yeah. Everything. Another 400.
Unajua yani, no, naona ina incentivize that kind of culture, which I mean we can blame it on a lot of things. But hiyo tokenization inaweza kuwa rampant.
Imekuwa imeanza kuwa hiyo ndio kitu yenye siku hizi kila mahali unapata. Actually kila mahali imekuwa from credit zetu, lakini credit rule imekuwa unakaa unanunuanga tokens. Siku hizi stima ni tokens. Sijui kama umesikia story ya Safaricom kuanza kuweka, wameanza kuweka ma token msee kwa manze.
Safaricom wamedo? Au siseme? Ah, wala.
Hujasikia story? Acha nikwambie manze.
Wait, wait, is this true?
Sasa
Chat mazejo. Hey chat, hey chat, hebu tuambie.
acha kupeleke na rada manze.
Is this true?
Sasa Safaricom wameanza kuwekea wasee ati sijui tokens kwa hizi bundles za wananunua za wifi. Ati unaanza kununua na tokens.
So for home fiber, zile home fiber za
Hizo home fibers, unaanza kununua tokens manze.
Bro, bro. Sasa na sasa wameipangaje? How is the infrastructure?
Za get the infrastructure, but mi kenye naona wataanza kuwekea wasee ma bundles. Itakuwa ni unanunua 100 MB, unaitumia ikiisha, unanunua another, itakuwa expensive.
Mbaya, mbaya.
Itakuwa expensive mbaya sana.
Mi ningekuwa wao watu weke ikuwe time based rather than Quantity based.
Quantity,
Tusiuziwe 10 GB, tupatiwe internet access for like 6 hours, ama kitu kama hiyo yani.
One day, 2 days, 5 hours. But they
Ama one month. Hiyo kwangu inaweza kuwa easier than uniambia ati lazima ninunue 10 GB. What if I have guests? Kila mtu amekuja na laptop yake na simu yake.
na simu yake ya.
Au watu wote, inamaanisha sasa bili yangu ya data inaenda kupanda tu hivi, inaenda kuskyrocket just because I had guests.
By the way, hata mi naona like hiyo kitu itakuwa weird sana. Unajua maybe uanze kuweka ati ile one day, 5 days, unaweza nunua 2 weeks, unajua hiyo ita make sense, sio ati ile watu from the monthly package.
Bas, bas, bas. Alafu since pia umenunua router, I think cost yake sasa it should be cheaper than wewe kununua bundles kwa simu.
Ishuke juu ni wifi na
It's easier for you to pay for that. Alafu simu yako uconnect to your wifi, unaelewa?
kitu ingine pia mi sielewi, maybe the technicians wa Safaricom wanaweza ni explain hii kitu. Sorry, mbona nini ya wasiweke the same price kwa simu? Wachiki vile maybe msana analipia 2300 ama 2500 for wifi, alafu unapata some 10 GB per second ama something for a month. Waeke tu the same juu kila mtu Kenya ako na simu. So imagine ukiwekea wasee hiyo package, watu wangapi watachoose hiyo package? Juu mi najua simu yangu bado naweza itumia kama wifi. So nikinunua hiyo package nitakuwa na hiyo na bado naweza itumia kama wifi around mtu mwenye ana nini, unajua kwa
Ah, so unasema watu wasiweke kwa router. So iko tu, so unasema tu iko tu cheaper bundles.
Ikwe cheaper bundles, ikwe cheaper bundles, si ndio?
Ama check, that's the dream, man. That's the dream. That's the dream.
Hiyo inaweza work na I think pia potential ya sales inaweza panda. Unajua like itakuwa a new M-Pesa thing, a new thing yenye hufanyika in Kenya yenye in other countries haiko.
True. Yeah.
Uko like, "Hey, hapa sisi mnaonga tu monthly, unalipia net yako monthly, unaambiwa monthly package."
Monthly. Kama ki data plan hivi. Yeah, most countries.
Instead ya Safaricom kutupatia hizi, yeah, okay, I understand potential ya simu kutuma wifi sio kama ya hizo masamos na distance and everything, unajua.
Yeah.
But pia na believe like since kila mtu ako na simu itakuwa normal, convenient.
Convenient. Yeah. And convenience siku hizi ndio ina rule some of these apps yani.
Ndio ina rule everything. So mkinikopia idea Safaricom, mimi nataka tu 3%.
Nilisikia hadi Safaricom and M-Pesa wanataka M-Pesa ikuwe standalone.
Si walisha M-Pesa sasa ilisha standalone.
As in sasa unajua sasa you need a Safaricom SIM card to access M-Pesa services.
Oh, to access M-Pesa, Ikwe app.
Unajua there's a thought that M-Pesa ikuwe standalone.
And once they do that, but wanaenda global.
I mean, yeah, saizi iko maybe the reach ni transferring money from outside the country and back in.
Itakuwa easier kwenda global.
Lakini mi naona hiyo story ya kudeviate. Saa zingine manze juu unaweza lengana na day one wako ati unadhani ume make it. Kumbe bro manze jo hiyo ndio ilikuwa hiyo ndio inafanya ikuwe convenient. Unaniambia sasa juu ni M-Pesa naenda kuwa na different SIM card. Kwa nini si ingine ilikuwa tu, unaelewa yani?
Na by the way,
Inaweza kuwa ina throw people off waseme you know what, ikae.
so login utakuwa na login na nini basi?
Unacheki, this is some of the questions. Verification, unajua verification ya M-Pesa ndio ina security yake ndio hiyo.
By the way, lakini ni hiyo phone number yako akutumia OTP and everything.
Bas, bas.
Hey, hiyo itakuwa, but it will be something new.
Yeah.
Actually hata mi na believe M-Pesa inafai walijaribu kuweka hizi matap to pay nyuma ya simu and everything, NFCs.
NFCs, yeah.
Sijui what happened. I think the Kenyan culture haikuembrace ama Safaricom did not advertise it in the best way. They did not market it in the best way actually. Juu hiyo kitu ilikuwa so futuristic mbaya. Juu ilikuwa ka China. China everything saizi ni tap to pay tu. Unajua kuna QR code hapo, you just tap, you pay.
One time. Yeah.
So ingekuwa juu saizi one of the limitations ya M-Pesa ni unapata wase kwa laini sana sana kwa supermarket. Wase wakianza kulipa akia nani laini itaform. Kabla waanze kuuliza sijui points tunaweka kwa namba gani, M-Pesa ni nani.
Uko na card?
Nimeona ati siku hizi wamekatia ati instead ya mtu kulipa ati kuprompt. Yes, bado hiyo kuprompt inachukua some. Ingekuwa tu kuna some way hii tap to pay uko nayo, kuna M-Pesa money uko nayo. Whatever system wako nayo iko integrated, ama ni wase wa IT sasa ndo waja nini Safaricom guys, iko integrated such that wakishaweka tu hiyo price, you your phone or una scan tu hivi
Ushalipa.
Ushalipa. Ni fingerprint tu maybe.
I get you. I get you. Pia unajua pia ni exposure.
Unajua?
Like most of us hatuko exposed to that kind. Juu si ati haiko. You can saizi unaweza fanya hivyo in Nairobi very comfortably. Like you can be tapping everywhere you're going.
You're going and
And juu hadi kuna history ya eSIM.
ehe, imeanza kuingia.
eSIM pia is another technology yenye inaweza kutusaidia to move away from hizo mastori za SIM card na nini.
Nasikia hii simu inaweza shikilia ma sim card kata sita ama sijui ni tano mara moja.
Kadhaa juu sasa si unajua ni electronic, ni kama virtual machine kwa PC.
Ah. So mtu anaweza kupiga kwa hizi sim card zako zote anytime na
Na ziko tu hapa na utaona tu sim 1, sim 2, sim 3, sim 4.
sim 2, sim 3, na unaweza piga pia.
Bora uko na credo, you're just jumping the physical aspect.
That's good. Okay.
Sasa wanatengeneza moja tu yenye iko inbuilt, alafu sasa you program it.
Una ziprogram. That is futuristic. Kama uko na eSIM pia unaweza tuambia kitu mpya yenye umelearn.
Mazee tusaidie tutoe ushamba.
Tujue manze, tutoe ushamba juu ya hii story.
Yeah.
Nimecheki nani wa German amekuja Kenya, umejua kitu yote juu ya hiyo story?
Nani wa German?
Ni chancellor ama nini?
Nimesikia ni foreign minister.
Ni foreign minister.
Kwa hapa for a 2-day visit.
Hey.
Honestly,
Speed aliwa show.
sina aliwashow wakaamua kuja wengi wengi.
Speed aliwa show.
Nimesikia hadi Mr Beast amesema anakuja.
Akuja. Anarudi tena. This time anarudi for the fan base ama?
Lakini huyu ni mwenyeji, Mr Beast ni mwenyeji.
Ah, Mr. Beast amekuwa kikamu.
Huyu msee hadi tulichoma na yeye nyama. Mr Beast, shout out to you man.
Manze.
Tulichoma.
Manze walichoma na umse nyama by the way. Uko na hiyo picha?
Kama Kiamakis.
Wacha tukipata hiyo picha.
Ndaweka hapa. Ndaweka hapa.
Hapa. Unajua manze. Alafu sijakwambia kenye imenifanyikia last week.
Wewe ndio ulikuwa tunakuja kwa wiki yako sasa.
Manze last week. Oh, by the last week sasa manze katikati ya wiki my house manager amefika point akatoka tu, like unajua hata there was no argument and everything. Unajua hata kwambia hey, Sunday uko off ni nini, enda uchape lap ni nini. Suddenly tu sijui argument imekuja juu ya chakula ama nini, amezidi manze.
Ngoja alizidiaje ile ya, I'm done with this shit, I'm out.
Ah, anasema mimi naona nataka kwenda kwetu. Anachiki vile naweza kwambia tuseme ka for example, argument haikuwa juu ya hiyo, but tutumie example, unashanga light maybe, nikwambie cheki, instead ya kuwasha mabalbu zote kwa hii nyumba, acha tu moja itatosha.
Yenye natumia.
Alafu useme ah, uende. Alafu urudi useme ah, mimi sana naona nataka kwenda kwetu.
Amare here.
Sasa mtu kama ungefanya nini? Alafu swali lingine, nyinyi mmeshaikuwa na house manager mkiwa young, si ndio? Walikuwa wanazidi wana change, wana change. Unajua mimi sasa nimegrow old, I think juu nimeemploy.
Hata mimi siwakumbuki wengi.
Si unaona kuna kwa nakaa kwa how long?
Nakumbuka like wawili hivi, wawili tu hivi, probably because they stayed the longest, lakini walikuwa na hizo ma story, kulikuwa na hizo ma highlights, kulikuwa na hizo ma highlights, lakini sasa wako walisema tu peace out bro.
Na wengine Na sana sana inafanyikanga after December. Hata nimeona ingine ma content. I think ni this female comedian, Luhya comedian, nimesahau jina yake. I think the only female Luhya comedian if I'm not wrong. But kama mko wengine huko nje poleni. Anaendeshanga kijeep I think. I think nimemdescribe enough. Hiyo imetosha, alinunua jeep fulani. Mtatuambia hapo kwa comment manze, nimesahau jina yake. It's funny thing jina yake nimesahau. But alishoot content ati after kurudi mpaka boss ndo amemwandalia meza manze, anamwambia karibu. Sasa boss ndo amerudi amekuwa sasa manager, anambia unataka manze, unajua mpaka wengine wanaomba, mwingine alikuwa anaomba ati alafu anasikia ding dong, anafungua hivi anaona ni nini, house manager amerudi manze, anaanza kupraise manze, bye.
Yeah, shit. Anaanza kushukuru Mungu.
Unajua, so I think me my one thing nadhani hufanyikia the managers ni that wanakuanga sio obsessed ama wanakuanga confused na machali. Ameenda ocha maybe juu nimepata house managers wenye upotea Nairobi na wengine upotea juu ya ocha.
Sasa tu lazima i come back to machali wazee jo.
Anaenda ocha pata ule chali yake ni nini, wanakatiana, anambia usirudi, sasa nimenunua pota.
Mwenye ako na pota.
Unajua, anaambia pota pota na umeshachenga kwako nyumba, na umesema umeshaweka mawe utakuja kuchenga nyumba ya mawe.
Cheki. Opportunity only knocks once.
Opportunity, unajua, but opportunity only knocks once anyway. You never know life yako inaenda wapi after that. But sasa pia hiyo kitu lakini nimeshaelewa mbona labor laws pia zinasemanga hauwezi quit pia hivyo viufala.
Cheki, cheki, if I may ask. Sawa, sawa. Na hii sio attack, sawa.
Acha nikurudishie hii juu kidogo.
Lakini hii mic yangu haina noma, haina noma, acha nikae.
If you may ask.
Unajua pia watu waamuangi tu siku moja hivyo. Unajua labda umejiangalia pia wewe mwenyewe ukajiuliza kama kuna time fulani manze jo labda sijui, I don't know.
But alikuwa happy. Alikuwa happy. Na halafu alikuwa free, unajua? Alikuwa free na mama tuseme. Unajua mi sikuangi free na mtu yote, I think. Mimi nakuwa tu free pia mi na mama. But hata wazazi wangu maybe anasemanga hivyo, like alikuwa free na mama, alikuwa anachapia hata mastori zao, anamwambia ati vile mimi tukifanya wedding nini nini, unajua hizo mastori mingi mingi. So hiyo siku tu
So unasema it was easy.
it was,
Alafu one day everything went dark.
but it didn't go dark. Naweza sema hata vile alituacha it was a neutral base. Vile mimi naweza kwambia, saizi kwa hii podcast nimechoka. Naona wacha tu mimi niache kufanya podcast. Sio ati unachikilio manze, umekuwa ukinizoea.
Kwanza hii podcast unaniulizanga maswali zingine za utii.
Haikuwa like that. Unauliza maswali zingine za utiaji. Mimi sitokei podcast, haikuwa like that. Unajua? So nikashangaa, oh, nini ndo?
Nakuelewa.
But mi nilisema tu okay, unajua, it's okay. Hapo unajua mtu mwenye anakuchungia young ones lazima
Yeah,
hawezi mpeleka pia mbio nini nini.
haiwezi.
So
Anyway, mtu yote mwenye ana handle pia chakula yako.
chakula yako
Hii ni kitu moja people seem to always forget. Ati unakuwa rude to a waiter.
Na waiter, unamwambia rudisha hiyo chakula.
Ama kitu kama huyu mtu ana handle chakula yako, man. Hata kama hata eka sumu ama go the extreme. Kuna kitu anaweza ifanyia yenye itakubamba, man.
Manze.
Huyu mtu ana handle nourishment yako. Just show some respect, show some dignity. Juu as much as yako hapo kukuokolea, ana hold some authority in that sense.
Yeah.
Unajua? Like yeye ndo responsible for food yako ikam kwa meza.
For food yako. So hata kusema hivyo manze, imagine
Akiamua mazejo unaweza kula vitu zimeungua hapo huko, mtu yako. Kwanza umesikia hiyo story? Sasa unajua kuna wengine pia wanatoa frustrations kwa mtoi.
Si ndio hiyo sasa unaget. Hiyo ndio the worst thing actually. Mimi nilisema mimi nikiipata mseka huyo itabidi tu nipeleka koti na koti itanifind not guilty, I hope. Unajua? Sitaki kusema vitu mingi but sitaki story mingi.
Hutaki story You need
No.
to read between the lines.
Kama uko na stress zako wewe tu sema uende home, utaenda home.
Otherwise court case.
Otherwise mimi ndo na nitapelekwa, wewe utakuwa exhibit.
Anakuwa exhibit.
Utakuwa exhibit. Unajua wewe ndo utakuwa exhibit.
Evidence.
Hautakuwa witness.
No evidence.
Wewe ni evidence. Unajua juu na tutaka kufika hiyo point juu I think kuna zile vitu pia zinaweza kupusha hapo.
Sawa, nakuelewa. Juu kuna boys ameniambia pia kuhusu wengine ati wanapatia watu hii madawa.
Unajua?
Ati labda kama mtoi adai kudoze. Unajua tu watu wetu, kids being kids, lakini unapata mbochezo wako amempatia Piriton hivi na si amempatia concoction ya codeine hivi, kijana wako ana lean.
Piriton, hata I think
Ana lean tu kwa sitting room mazee jo, unadhani na huyu Brian Junior leo amekimbia kimbia.
amelala aje?
Amekimbia kimbia huko nje, si ndio? Kumbe mazee jo kijana wako ako lit, ako lit. Mazee jo, huwa ana lean tu ya ukweli, ana lean tu ya ukweli.
Hata tuki pre-podcast tuki discuss before come nilikuwa naongea na Mr. Videographer, shout out Lawrence ako hapo nyuma ya kamera.
Cheers, cheers, cheers.
Unajua. Akasema, aka mention the same thing. Unapata ti mbocheza anapatia mtoi Piriton, mtoi ana Blakey. Wewe unatoka job unashangaa, ati na nani amelala siku hizi? Kumbe alipatia mtoi vile tu mtoi alikuwa akampatia dawa, yeye akaenda zake sijui kusherehekea na caretaker ama sijui nani wa mkokoteni ama unajua the usual suspects. Donda alimkatianga.
Hao ndo sisi, hao ndo sisi.
But mi kuna kitu nimeona imeniwakia poa na house managers wote wenye wamepita kwetu. Juu mi na practice kitu nililearn from my parents. Unaona house manager akikam kwenu, she's part of the family. Alikuwa na treat you like our mom. Hata tuko tunajua ni house manager. Siko naambiwa kuna auntie yenu anakam na atakuwa anatusaidia hapa. Kaa ni food tulikuwa tunakula na yeye hapo. Yaani sisi hadi wa leo hii si huenda kuwatembelea because they are the people who brought us up.
Like family. Yeah.
Unaona? Na saa mzae alikuwa anasema ile siku utaleta huyo mtu kwa hao, asikuwe ni yeye anaenda kukuoshea gari. Yaani wacha, hata wacha kazi yake ikue tu ni mtoi. Nyinyi wengine mnaweza yani take away the load from that person.
Unaweza jipanga.
And then sasa yeye ataona how much I can Anaweza push.
I can chip in.
Yeah.
But kuna wasee tu huwa tu wabaya generally. Sana sana wanawake wengi ni wabaya sana.
True.
Unapata wengine hadi wananyima huo house food.
Manze nimesikia hadi kukula na in the same table.
Ati hawezi kulia dining, akulie sijui wapi. Yeah.
Lakini talking about that,
Hey, but then shout out to Mr. Mbilimbili. Mr. Mbilimbili has a new show.
And then out of jealous you deny that person.
Eh,
Yaani una treat kwako ni kama destination, amefika, hafai kuenda any place.
man.
Yaani huo mtu unafaa kumwacha akuwe free, akitaka kukaa akae, akitaka kwenda aende. Because these people also have dreams, they want to pursue other things in their life, unaona?
Yeah.
So amekam kwako.
Yeah.
By the way, huku nje ni kuhard. Life is hard outside here. Hata yeye mwenyewe akikama unamtreat poa, hata we options on should I continue to stay here or should I go?
Or should I leave?
Na si huwa tuna make sure kan house manager wetu wanakaa for 2 ama 3 years. After hiyo hata sisi tunawaambia, hey, ni aje sasa unafaa ujitoe uende sasa utafute other
Tafuta. Hii ni stepping stone.
Utafuta kitu ingine.
things, unaona? Hivyo tu.
Yeah, ina make sense.
Okay.
Actually kuna hiyo point yenye umesema juu ya kukula.
Mm.
Mi kwa keja niko nafikanga napata kasiko wamekaa tu. Lakini once nimeingia, unless alikuwa almost kumaliza ama anakulisha mtoi ndo ako hapo. But nikiingia hivi anajitoa anafika kitchen. Na kama amepika, kama nimeingia alafu ndo alikuwa anapika. Ataserve mwambie si ukuje tukule, ati ah, mimi niko sawa, acha nifanye kitu ingine. Unajua?
Mm. Mm.
So nikashangaa hii, lakini kaambiwa hiyo tabia ilitoka from place maybe alikuwa ama pia kwenyu. Unajua kuna ile nyumba yenye mnaambanga budinyo akikuja songeni manze, kama kwanza madem tokeni juu kuna hizo backgrounds zenye watu wamelelewa, unajua.
Mm. Mm. Yeah.
But hiyo kitu
Si tushakuwa na mbaya na hakuna kitu tuko tunampea. But huo mdem alikuwa ameconvert house yetu into a shop. So alikuwa anakamu anaanua nguo za watu.
What do you mean a shop?
Yeah.
Ananua manguo za watu.
As in
Ananua
Lawrence hajakwambia story.
shopping.
nguo za wasee huku.
Shopping mall.
Alafu
Shopping mall.
As in, okay.
maduve, nguo za watoi.
Wow.
Udem alikuwanga TikTok live anauza vitu.
TikTok manze, imagine.
Sasa siku moja kwa group wase wakauliza, huyu msee huwa bibi ya nani?
Mm.
Unajua hawajui, alafu unajua msee hajui TikTok. Ukiwa TikTok kuna vile especially kama actually kitu ile happen, huo mdema alikuwa na mdema alikuwa anajua tu wa hii place pia alikuwa na work.
Mm.
Aliwahi piga aliwahi omba namba, aliomba simu akapiga nini nini, kumbe ukipiga hiyo contact next time inaweza kuja suggest huyu msee ako TikTok.
Mm.
Si inakuwa hivyo.
So kumbe huyu dem mwenye alikuwa ameandikwa job, kuna nguo ilipotea, nguo kali sana ilipotea, ilikuwa na madiamonds wapi, na huyo dem ndiye alikuwa anadunga. Alafu unaona bedroom yake alikuwa na makanzi za Guinness.
Mm.
Huyo dem alikuwa ngako na makanzi za Guinness, ana dance TikTok nini.
Eh.
Sasa siku moja nasikia wase wanauliza da, huyu wa wife wa nani huku kwa group, huyu anakuanga wife wa nani?
Mm.
Anauzanga nguo zenye si zake. Leo anauza duvet na hizo viatu anauza ni za mtoto wangu. Tukasema hata hatutamkataza. Wacha tu tuambie wasee kama umewahi lose kitu kuja kwa hao yetu.
Kuja.
Wasee tulifika, kumbe saa hizo ndiye alikuwa alitusikia akaenda live yake. Na wasee walikuwa wanaleta kujia vitu tu huku. Zimepakiwa anakujia anapeana.
Wow.
Alikuwa anauza. Okay, siku za off aendi off.
Ako hapa tu.
Ukianika blanketi, ukianika nini.
Quick sale.
Sasa siku moja hiyo siku tuliambia wasee kama ume lose kitu waingia tu kwa hiyo bedroom, search kila mahali. Watu waliingia, watu kadhaa wenye wame lose vitu, na by the way walitoka na vitu mob sana kwa hiyo.
Vitu zao.
Walitoka na maduvet, wengine walitoka na madress, wengine walitoka na viatu.
Mm.
Walitoka na vitu mob sana. So ikakuwa ile story ya. Sasa kuna dress fulani mdemu alikuwa anatafuta na ndiye alikuwa amevaa akiwa live, anakataa kutoa na dai hiyo nguo ni yake. Anaambiwa prove hii nguo ni yako. Umewahi piga picha nayo?
Mm.
Sasa ndio mdemu mwingine akanikamwambia wewe pia wewe hebu prove kaa ni yako.
Eh,
Huyo demu akanitolea hiyo picha, akanionyesha kama amepigwa picha na bola, ananiambia hii ni nguo yangu.
Imagine, so unaona kusema mambo anaweza kuna vitu pia, because that's another human being, another vibe, another energy, another unaleta kwa nyumba yako.
Yeah.
So pia juu the worst case, hata nimeshaisikia ma house manager na sexually harass young children, unajua.
Yeah.
So kuna many aspects to this, but sijui ka wewe umekuwa na experience yako hapo, na kama uko nayo pia tuambie, unaweza kuja tuambie hiyo story yako. This is an open podcast, kuinvite.
Yeah. But then if you want to join, manze Joe, just send an email, manze, for inquiries and bookings. We always have room for guests.
Hata comments, kuna tunasomanga hizo comments manze. Tuko hapo daily.
Reach out, reach out, manze Joe.
Reach out. Najua this is a safe space.
Yeah.
Unajua this is a safe space.
Na hivyo ndo watu tunaweza educatiana.
Educateana huku nje, unajua.
Like tunasikia story yako alafu unakuwa umejanjaruka. Kama saizi kenye tu Lawrence amesema, that was very wise by the
Juu imagine mtu anakuja anaishi kwako, alafu around the neighborhood yeye ndo anachukua manguo za wasee anauza online.
man, walai jo.
That's such a kwanza hiyo ni shocking experience.
Mbaya.
Unaweza
Wewe unaona tu manze mbwenye yako manze jo, iko TikTok.
mbwenya yako imedungwa.
Iko TikTok kwanza msee ameweka hapo labda tao. Ati 1500 bei ya kuzidi, bei ya jioni.
Na sasa mimi kenye nashangaa, since alikuwa anaziuza maybe alikuwa anaambia wasee wakujie ama anawatumia na delivery ya nduthi
Kulikuwa na msee wa nduthi alikuwa ana deliver. Na by the way, I think kuna mtu alituambia, huo mdem place alikuwa, yani kuna mdemu alikuwa na work tu huku pia.
pamoja.
Akatuambia, huo dem mko na yeye alisema yeye anafaa kuwa Kamiti saa hizi na ako kwenu job, mlimtoa wapi? Asi tukadhania tu huyu anamuharibia
Player
juu anaona huyo hana kazi mingi, tukadhania anamuharibia. Baadaye ndo tunaambiwa huyo mdemu alikuwa ameiba place, alikuwa ameiba, so huku kwetu ni kujificha, alikuwa amejificha.
So unajificha na bado unaingia online, unaona?
Huyo alikuwa tu mbaya.
Ndio maana alishikwa.
Ndio maana alishikwa yeye ni mwisho.
Ndio maana alishikwa.
Unajua siku zake zilikuwa zimeshafika 40.
Hata labda alikuwa na extend.
Unajua. Sa mlimchuja ama
Ya, si tulimchuja na hiyo tunatuka.
hamkuita makarao, hamku involve.
Na bahati mzuri ilikuwa pia ni end month. Na hiyo end month ndio ilikuwa tumsort. So tukadai tumsort.
Juu ya hiyo story.
Juu number one kuna inconvenience, anaenda
Lazima
tutaanza hustle ingine ya kutafuta mtu. Number two kuna watu walikuwa wanadai, kuna vitu walikataa kurudisha. So ikasemekana sisi ndio tunafaa kulipia hizo vitu.
Hizo.
Tukasema ni sawa, sisi tutazilipia na pesa yake. Hivyo tu.
That's unaona hiyo inconvenience. Ama mbocho anafai kuja mambocho token pia. Kale story ya safari.
mambo jatoke. Azi ni mama fua lakini.
Watu wajua kuna
Mama fua.
Mbocho token mawafua.
wale wamezoea kukuwa mistreated such that any place they go they expect to be mistreated.
Ni mama fua.
So always wako na hiyo nini, wana try ku protect themselves. And the way they try to protect themselves is now by becoming bad to you.
Talking about that, there's one mwenye ameshaika at my mom's place.
Securing the bag.
Alikuwa tu amebonda manze 24/7. Umeshaona mtu mwenye tu amebonda tangu siku ya kwanza vile nilienda kumchukuanga back then. Nimeenda amemchukua hata amebonda njia yote. Naambia huku ni town, oh hii ndio sijui njia gani, oh hii ni supermarket, oh. Toka hata sijui kubonda mimi manze.
Mimi growing up nimekuwa na ma house manager wengine wa deadly sana. Wa deadly sana tumekuwa
Wadeli aje, unajua ukisema wadeli.
sio wa deadly as in wapoa.
Oh, wapoa.
Wapoa sana. Ni watu walinilea, ni watu na consider completely part of the family. Hata even after they left, we still kept contact na kujulia hali and things like that. So mi naweza sema that's very true. The way you treat the people you invite into your space, be very careful, careful. Juu msee anaweza ona kitu ingine ndogo kwako, lakini kwako pia kwake iko kitu ingine.
Mi
Sasa ukwe na hiyo back and forth. And that's somebody mwenye ako kwa nyumba yako, where you put your head, where you feed your family, man.
You sleep. Mi nakumbuka mi nilelewa sana sana with my aunties or cousins wenye walikuwa transit. Unajua sisi tulikuwa Nairobi, so maybe mtu akitoka ushago alikuwa anakam, unajua. Sana sana nilelewa na my aunties and cousins, and shout out to you manze, mlifanya great job, ndio maana niko huku. Hamkuwa nichapa, hamkuwa sikumbuki niki mistreatiwa even once now. Unajua. Ilikuwa such a good time kuishi na mtu mwenye ni familia yako, ni uncle yako, ni auntie yako, ni kuzo wako mbigi, unajua, ako hapo manze anakushow form juu ni mbigi. Manze there was a time even nikiwa Raima nilikuwa nadanganya wasee. Wacha niwaambie story sasa. Wacha tuingie part 2. Part 2 kwa ma stories. Hizi sasa ni ma stories. Sasa mimi nikiwa Raima Kuna time manze nilikuwa nadanganyanga say, hey, unajua sa I was the oldest guy. But kwa the oldest jamaa unapata wasee wako na mabro big, alafu since wako na mabro big wanajua form kukushinda. Unajua, hey, uko huku unapelekwa hii, unaambiwa, hey, ndio hii tire, ndio hii nini nini. Na sasa tuko Raima, unajua. Tunaweza enda tu, I think napigiwa tu, naweza angalia tu who's calling. Cancel chini tu. So huyo ni one of my cousins hata ananipigia, maybe amesikia nikimention, unajua. So where was I? My chain of thought imepotea. Ah, nice. Nimekumbuka. Tukiwa Raima, unapelekwa Rarada, unaona kuna wasee wanajua form, hujui form, unashangaa, wasee wanaongelea mabro hao wabigi ni nini. So at that time kuna kuzangu alikuwa amekama na crush kwetu for almost a year. Hiyo time I think ilikuwa inachukua 1 year ndio unaingia uni. So amekama crush mtaa, alafu aende uni. I think alikuwa anaenda uni sijui wapi, but haikuwa Nairobi. Haikuwa, I think Mombasa ama kitu kaa hiyo. Somewhere, haikuwa Nairobi.
Out of town.
It was one of these towns. So amekama amecrush na sisi. Sasa hiyo 1 year tumezoeana na sasa mimi niko nampeleka na rada na ngoma za Nairobi. Najua. Shout out to my kuzo, akisikia story atajua tu. Nampeleka rada na ngoma za Nairobi mpaka alikuwa anapenda kuna ngoma Lil Wayne, sijui Jay-Z, mpaka akaanza kuniambia ati unakaa Jay-Z nini so when I was young ni nini. Hata I think yeye ndo alikuwa mtu kuniinspire ni rap in indirect way. Unajua ile kwamba unakaa msee unaona pia mimi naweza do chenye msee anadu ni nini.
I understand. Yeah.
But sasa mimi nimeenda chuo pia naambia wasee manze suddenly niko na bro mbigi pia mimi ni nini, hata atakuwa na kamingi saa tu ananichukua ni nini.
Yeah.
Saa tu kuzawa kamkuletea machipo ni nini na chase ndio bro. Anambia wewe bro wako. Unajua ile tu kukua na bro mbigi. Wasee wenye tulikuwa na nyira mama manze kwa chocha mbaya.
Undo big bro.
Huyo ndo big bro.
Ah, wazi wazi.
Unajua? But
Kama wewe ni best yake wa Raima, hebu andika hapo.
kai ni best wangu Raima manze class 8 kana nilikisho ingine kwa bro mbigi, mimi ndo bro mbigi man.
Andika hapo list.
Unajua. So manze, so kuna hizo makata zetu tulikuwa tunachochana chochana hapa ndio upate ma points. Umesha drive gari? Najua ku drive, mtu anzaje kwa drive gari? Na kuchochana hapo na manze, unajua je kwa in the front seat.
Ah, hujui hiyo story, hujui hata hiyo story.
Maybe hata mzee wako anakunyoshanga anakuambia mkange nyuma, kiti ya mbele ni ya mama.
Gari umeendesha ni kwa lu.
Oje, gari uendesha ni kwa lu. Nice joke, nice joke.
No.
Hiyo ni noma. So unapata mazee kuna hizo vitu zetu kwa tunafanyanga. Mimi kwanza Raima nimefanya vitu zingine bro. So one of the things pia jo hiyo nimekumbuka story nyingine. Wasee walikuwa wanatei Raima. Either mzee wao anakata, mimi hata nilishikwanga Raima juu ya kutei, unajua? Unajua?
Raima.
Raima nimeshikwa juu ya kutei.
Brother. Wewe si ulianza mapema. Raima class 1.
Class 1 buda, class 1. Lakini nimecheki shout out to nini wanajitangaje?
Oje.
Shout out to Mic Check Podcast, nimecheki nini yao ya last week kama last week, was it last week? Or last week but one. Ya yenye walikuwa na this guy, one of these comedians wa Kenya manze. Iza kusahau jina, mseme ati nasoma jina za watu wa bigi Kenya.
I think nimeona Padi.
Umeona, sio Padi. Huyu Adwanyo ba umse nani mwenye ameact kama Mkongoliza hadi
Ah, Terence.
Terence akasema akiwa young manze walikuwa wanaendanga, alafu anatumwa na shosho yake, anaambiwa enda utest chang'aa, anatumwa chang'aa, anaambiwa lazima uchape tot.
Ah, business legit.
Usipokunja macho sikie hivi, hiyo achana nayo, hiyo sio chungu. So at that age yenye unaexplainiwa ukunje macho, you're so young, unajua. But me sikuanza class 1, my first taste of liquor manze, juu ya Bad Influence tu, unajua. Shout out to the album coming soon.
Sawa. Shameless plug, shameless plug. Tutaweka hadi nini?
Mtaradi hiyo joke in a few. So juu ya bad influence, community una grow around, environment, the people you're around. Unajua mkiambiwa, si mesha hujaonja pombe. Kwanza ndo naambia basi mtoe roabe roabe hapa tutafute tei. So mwishowe tulienda tukatafuta tei tukaonja. But sa before
Ilikuwa class.
class 8 7.
Okay.
Unajua?
Okay.
That's my first. The second tei nilikunywanga ilikuwa form 2. I think kila mtu pombe yake ya kwanza, watu wengi najua ni form 2. Juu that's when but at that time at least nilikuwa najua tei inakupeleka aje. Nakumbuka nikitapika and everything huko class 8. It wasn't a fun thing to be proud of right now coming to look at it. If I was ningerudi back singekunywa, ningeambia hata mabeste wangu tulikuwa nao tusikate kitu saizi, unajua. Juu wengine beste yangu mmoja mwenye aliendea, najua hata mwenye alimuuzia aliona huyu ni mtoto wa class 8, but tulimwambia, "Hey, wewe unakaa mbigi manze," tukampatia do, tukapatiwa manze kila mtu quarter quarter, watu wawili. Imagine a class 8 ya 14 year old boy akikunywa pombe, unajua.
Mm.
Na hiyo kitu ilikuwa so coming to look back, it was fun for the moment. Alafu sasa unajua tei ikishashuka ni kiboko kiboko.
Mm. Kiboko. Yeah.
2 hours of fun, 8 hours of pain.
Yeah, you better you go and learn today.
You're gonna learn today, man.
Yeah.
Mi hata before nifike home tumechill hapo kwa stage fulani karibu na mtaa.
Mm.
Nimekaa hivi manzee, nimedoze, nimeambia best yangu, "Hey, tumetembea manzee siku yote, wacha tu ni doze." Naona niamsha manzee, dream. Unatapika manzee. Unajua? Kwanza bila kujua.
Ulikuwa busy.
Kaenda home ikakuwa fracas, wazazi wakajua everything.
Yeah.
But sa story nilikuwa naongelea ilikuwa big story. Watu wenye tulikuwa nao Raima, kuna wenye walijua, wajanja wa shule walijua hiyo story. Hao wengine saizi ndio unaisikia for the first time. So na but hata ilikuwa hata story ya kwanza, unajua kuna time hata tukiwa mi nilichapanga kitambo man, nikiwa boarding.
Mhm.
Unapata maklasi yetu wanajificha mahali na wewe ndio mjanja, wewe ndio the lookout guy man.
Mm.
Unajua ndio mtoi.
Wewe uko wewe.
Unaambiwa basi, unaambiwa tu ukiona mwalimu wewe tembea niko unaenda choo nika umeamka.
Eh. Eh. Ulikuwa umezidi, eh.
Unajua na hufai kulala msee, juu akirudi wapate umedoze na uko boarding school. So unaambiwa onja onja hii kijana, unaonjesha.
Eh, naona.
But so due to the unachikile kujichocha mauru, unafika point unapata of course kila shule, mimi siwezi wachocha nilikuwanga first born, mimi nilikuwanga always hapo mtu wa katikati. Unajua?
Mm.
Najua form pali inaivana, najua form pali haiko.
Mm.
Unajua?
Mm. Na pia kuna form zingine hujui.
Nitasema form zenye sijui sikuwa naenda juu ya sikuwa naweza.
Mm.
Unapata huko na wazazi watiaji, unaambiwa kuna back then kulikuwa na, was it back ya time ya Groove ama in 207 huko kulikuwa na some awards ama TSO, kulikuwa na something yenye ilikuwa inafanyika huko 207 208, unajua yenye ongeza 206 207 208, ongeza toka home mwambie, lakini mabeste yako juu wako na mabro wa bigi, bro mbigi anaambia nitakuwa nao, wanaenda, una get.
Mm. Groove Awards. Eh. Walai. Eh. Wameenda. Enda kwa nao. Wanaenda.
So sisi wanaenda, wewe unataka ufit.
Mm.
Kulikuwa na hiyo nini, in Raima ndio hiyo kitu ilinifanyikianga sana sana. Actually in Raima class hizo class 7 class 8 huko ukienda kutoka, unajua mo class 6 huko nikiwa boarding, mimi nilianza na boarding si ndio tulikuwa watu wa form vijana wa Nairobi nyinyi ndio, but sasa ukisha transfer huko kuja Nairobi unapata kila mtu ni kijana wa Nairobi, watu wako na mabro wa bigi, watu wanajua form ni gani, wengine wanajua kulikuwa hiyo time ilikuwa ya manati na mababi, unajua.
Mm. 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 Kila mtu huku ni kijana wa Nairobi. Mhm.
So manati ndo akona form, kumbuka.
Yeah. I'm familiar. Eh.
Unaelewa what I mean?
Mm.
Manati ndo akona form. Form zote zinafanyika shule, manati ndo anajua.
Mwanati wako. Eh.
Matri zikipita, kani tei, kani kucheat kwa exam, manati ndo akona form.
Nakupata. Nakupata. Nakupata.
Mababi, nyi mnaishi the life, but form hamna.
Mm.
So sisi tulikuwa, mimi nilikuwanga hapo. So unaelewa?
Yeah.
We ni tuseme babish, but juu mimi siwezi sema ati nilikuwa, kuna magames zenye sikuchezanga.
Mm.
Na kuna games pia sikuchezanga.
Okay. Yeah.
Unajua?
Nakupata, nakupata.
Unajua? So nilikuwa tu hapo naweza elewana na anybody, unajua? Msee yote akinichapia story, but sio kila mtu.
Yeah.
Tunaweza elewana njoo huko kuna umesema kuna basha nani? Sawa. Nitajua kani nitakam. Kani asubuhi nitatokea.
Utokea.
Lakini kuna watu wenye wazazi hawajali. Mpaka leo mimi watu wangu naonanga kuna mtu mwenye anatoshana mtu wangu but amecheza, msee ni mchafu.
Mm.
Hata sio hiyo place. Huyo mtu yeye hakuna mtu ameshamuona hiyo area. Amekuja amecheza ball na watu hiyo area. Alafu jioni unamchikia anaenda huko.
Eh.
Shanga mzazi wa huyu msee.
Hata ajali ati mtu akipotea for 10 minutes nitakuwa like, ameenda wapi, unajua?
Rada yake ni gani?
But pia hiyo ni kuna symptoms za overprotectiveness pia, but ni mbaya, but ni mzuri kwa mtu mdogo juu kuna kesi hata mtu imeshafanyika, mtu aliingia kwa septic.
Kila kitu tu fanya na moderation. Si unasikia hadi watu wa pasta ndio wako late.
Ndio wabaya na watu wa makarao, unajua.
Sasa maybe the stereotype is true, lakini mimi kenye naona tu ni kuwa na moderation.
Kwanza hata hiyo ndo story nilikuwa nakuuliza. Sasa since ulikuwa na bro mbigi, wewe ulikuwa unapelekanga watu na form juu bro wako of course alikuwa na form, anakuja anacheza R&B latest, hip hop latest, anakushow hii ni Wu-Tang. Sasa ndo wewe ndo uko analeta PS home.
Sasa unajua, of course, lakini kulikuwa na ki age difference. Mi na bro wangu tuko na ki age difference kubwa. Okay, sio huge, but it's significant.
Significant, yeah.
So as we get older, hiyo gap ina feel kushrink, kushrink, kushrink. Saizi we can talk like men. Lakini kuna time yenye he was a whole teenager na mi bado ni kijana wa Raima.
Alikuwa mtiaji.
Unajua, like
Ah. Anabeba huko jibu, unaenda kuingia kwa room, kuja unafanya nini hapa?
I think he was clearing his form 4 while I was in class 4. Unacheki, eh. So unacheki sasa hiyo difference. Sasa ile alikuwa anakatia madem, mimi niko like, we don't like them, we don't like them. Si tunataka kwenda kucheza ball. Unajua, let's go play tag ama kitu kama hiyo. So kulikuwa na hiyo difference. However, as I grew up, naanza kuinteract with avenues nimemwona akiinteract na, sijui kama unanipata. Like I saw him do this and now I'm here and seeing my homies trying to do it. So for example, kama mimi Fruity Loops Studio, the first time I ever saw the software was from my bro. Alikuja nayo hivi kejani akaanza kuiprogram hivyo, tukaanza kuona venye kick na snare, tukaanza kucheza hadi na ile story ya voice. Tukaanza kucheza hadi na ile story.
Shout out to him.
Shout out to Mr. Osiepa mazee, big up kwako.
Siepa.
Lakini sasa first time niliona tulikuwa tunaitumia hivyo and I was like, oh, this is cool, but I don't really care for it. But then sasa unaona sisi hiyo age gap,
But who knew? Who knew? Yeye ndo hata kwa itumie na wewe ndo ulikuwa uko addicted to FL.
Walai.
That's such a nice.
So hadi when I picked it up later on in my career after nishafanya my music theory and nimecheza a bit in the orchestra, when I picked it up again, I was familiar. Now it was like 20, like 2018. So mi nilisha deal na FL kitambo, way up in the early 2000s. Nilisha interact now to some extent.
So ilikuwa easier, ulikuwa familia ni play, ni pause.
Yeah. So hadi venye nilipatana nayo tena ikakuwa like, oh, by the way, kitu bado iko.
Iko, yeah.
And now na ile knowledge yenye niko nayo about my music and things like that, now I think I can make some good music with it.
I can
So for me, hiyo venye unasema kukua in touch na kenye ina go down. For me, hadi kuna time nilikuwa nasikiza rock music.
alikuwa na
Nasikiza rock music because my brother sikiza rock music.
juu anasikiza rock, man, so that's what we have to.
Like so
But then coming to talk about hata mimi nadhani kwetu wasiusikizanga hip hop and such type of music juu mimi nilikuwa nasikiza.
hip hop, yeah, same for me.
Na sikumbuki nani ndo alini influence nianze kusikiza hip hop.
Same for me. Mi nilikuwa nasikia, nilisikia like a lot of my soul music knowledge ina come from my older siblings. Sasa mimi nang'ang'ana kuona Johnny Bravo ama sijui Dexter asubuhi.
Anakuja anatoa.
Kapo Toni Braxton, nataka kusikia story Braxton Spanish guitar hapo full speaker. Sasa mimi nakaa hivi naona Courage, lakini nasikia Spanish guitar.
Nakwambia hizi makatun zako. Ni guitar.
So it was a whole thing. So hadi
Me I think pale nilitoa knowledge hata vile umeongelea hivyo, I think nime have a ni profound imagery nini pale nilitoa nini yangu hip hop inaweza kuwa kwa kinyozi. Siki back then ukipelekwanga kwa kinyozi zilikuwa zimechorwa kina Tupac na kitu fulani hapa iko na chati ya kunyolewa mpaka sijui namba 33 ama 23 hapo mastingo zote zenye wanaweza ndo wako wananyoa hizo stingo.
Kuna mastingo Ah, hizi za huku chini mazee Jodi ziko na curl, Jerry curl, lakini sijaona Mkenya na Jerry curl.
Ziko na bas. Mtu akiweka hiyo curl back then. Alafu ni kadogo mnaweza tosha watu wawili, unanyolewa unapakwa spirit, unaambiwa buda enda uoge kwenyu utoe nywele.
Yeah. Tuendelee.
So I think hapo ndo pale nilisikiza my first time reggae. Juu coming to think of it, mzee wangu alikuwa mtu wa ngoma za Ocha, Lingala na maybe ngoma za Nairobi, za South Africa hiyo time zilikuwa zimehit.
Rumba.
Kina Yvonne Chaka Chaka.
Nini
Hiyo ndo kwenye nili grow up in. Rumba, kina Extra Musica, Sukus.
Some ngoma za Ocha, ngoma za South Africa, coming to think of it. But sasa unaenda kwa kinyozi, unasikiza Buffalo Soldier. Hey, so unangoja kwa laini.
No, Rasta.
Uko like, hey, hizi ngoma zinabamba, unajua hizi ngoma gani? I think maybe my first exposure ilikuanga hapo.
Yeah.
And back then hata sikuwa najua what music is. Ulikuwa unaisikizanga tu passively. Like, haujui what
This is nice.
this is nice.
This is nice. I don't know what this is.
Why does it sound good?
I don't know what this is, but this is nice.
This is nice. Unajua?
Hata mimi nakumbuka there was a time ilini hit that these people are actually saying words.
Words, eh?
And these words, hii sentence na hii sentence sio random.
Make me
The set tuweka tu hivi tukasema vitu random, to mbili random.
nasema
They connect. First time nimesikia, unakumbuka "I'm sorry, Miss Jackson, ooh, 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 I am for real." Yeah. Hiyo ngoma nakumbuka nikiisikia and I started joining the dots. Niko like, "Oh shit, Mrs. Jackson, okay.
Miss Jackson.
Forever, forever, ever."
Ever, forever, ever.
Yeah. Hiyo ngoma ilinifungua, yani kumbe hizo ndo lyrics.
Ukaanza kuelewa, oh.
And then by the way zinaishanga zikisound the same. Is that the rhyme or something? Yeah, next time najipata in a poetry class.
Ukaja like,
Niko like, "Ah, we know what this is.
that's such a nice, hiyo ni nini poa.
We know this is." Yeah.
But mimi, one of the, ukiongea about that, one of the artists nilipata kwa njia na nilifurahia nilipata ni Tupac. Alichange my whole, I think yeye ndo alinifanya nikakuwa grounded to hip hop. Mpaka leo, yes, sisikizangi hip hop that much as I used to. Sikwangi in tune with the latest albums, latest msanii, nando ameshinda Grammy ama nando ame BET. There was a time, manze, ulikuwa na back then before Wi-Fi was everywhere. Unaenda kudownload CD ya BET, una kama una watch, unajua nando alishinda, una watch performance. But hiyo ni coming to look at the history. Tukiongelea history ya kwa na big bro, unaona hizo ndo zile mavitu ndogo ndogo zenye uko na big bro na ana instill in you some discipline, some, so wewe kwa big bro kama mimi, you find your way out.
Yeah.
Unaona kasa hizi ningekuwa msee wa wazai. I remember niko na makuzo wangu, hata mimi saizi nawaangalia, napata yeye anakuja anaambiwa, "Kuja tuombe," anawaombea kwa nyumba juu gospel inachezwa mpaka anakuja anaanza kuimba. Wazazi wanafurahia, kina wazazi wetu ati, "Huyu mtoto, ai, huyu mtoto abujubuju."
Kama hiyo.
Unaona nimba hata wimbo ya gospel bana. Mtoto atakuwa ako na bright future.
Like a bright future.
Ai.
Hizi ma temptations za Nairobi hazitamsumbua.
Temptations za Nairobi hazitamsumbua.
Huyo hazitamsumbua.
Ai, wacha kijana afike adolescent. Hapo ndo unaanza kujuanga. Juu hata mimi nakumbukanga sisi tukiwa young, tulikuwa nakujanga mimi Yesu.
Bro.
Hizo wimbo zinaweka mpaka unajua nimemtuma wala.
Nakumbuka naye.
Uko hapo unaimba hiyo wimbo unajua we. Lakini saa hizi tuangalie hapa manze. Saa hizi yo semi yo yo.
By the way, cheki, cheki, naenda kutokea.
Video coming soon, by the way.
Inaenda kutokea and that's a deadly video.
But then tunatolea majokes za future.
Oh,
Unajua tumetolea jokes kama mbili tatu za future.
aki zinakaa,
Utazirada. Zitakam. Joke utairada na utacheka.
we are on it. Mi nakumbuka hadi mimi, for me, innocence yangu, kuna time siwezi sema ati that's when I lost it, lakini kuna time tu niliamua tu kuwa mischievous.
Lakini so una get
So unajua mi niko kejani, tushafunga, I think niko form 1, ile the holiday August before we in the third term.
August, bas.
Manze jo nimekaa hivi, tumefunga shule sasa, hutaki kulala. All the movies, all the music, saa zingine unaweka tu ngoma alafu unashinda tu hivi tukiangalia ngoma, yani nimetamani kuona ngoma na I get to do it, so nimekata kulala. So sisi kwa hao yetu, our parents walitu raise with some discipline when it comes to alcohol. Story ya tei, that's a non-negotiable. Kama watu wazima wako hapo, we hata hufai kuwa hata kwa hiyo story. Sitawahi kukutuma pombe wewe na story ya tei zi, unless kuna mse mwingine ako hapo na yeye ndo ana deal nayo, lakini wewe bro, hata hufai kunuka hata spirit.
You know, deal nayo. Unaiangalia tu.
Tunafaa kuona shave yako kwanza ndo tusikie harufu ya spirit. Like ilikuwa na ka discipline fulani. So ni sasa mimi nimekaa hivi, shout out to my siblings, kama mnaona mazee jo, msini snitch. Lakini nimekaa hivi naona, sijui hata nilikuwa naona nini. Angalia hivi kwa kabati mazee jo, naona kitei kimzinga.
Kinakuangalia.
Kile niangalie tu hivi niko, yo, hiyo ni mzinga.
Ananiambia, "Ah bro,
Ni mimi na wewe tu.
hata wewe sio msee wa tei. Hizo ni kitu kingine." Ananiambia, "Ah bro, ndio hiyo hapo. Unakumbuka ukisikia watu chuo, wewe sikumbuka watu chuo wakichanga ndio endo wabai.
Shetani
Ndio hiyo hapo.
na uchangi.
Na uchangi ndio hiyo hapo hivyo. Wewe ni mchanjezi. Wewe ni mchanjezi."
Na alafu tei hizo inakwambiaje? Unajua inakwambiaje? Buda, ukinifungua nikunywe kidogo. Mzee hata sitamwambia.
Ongeza waba, ongeza waba.
Ongeza maji juu.
Ukiongeza hata waba kidogo unajiita dilute, unaona kenye imebaki ni mingi, unajipatia reasoning. Mimi nakwambia hiyo time siku tei nilikuwa nimechapa ni labda bia. Unajua bia ina ile heat kama ya liquor. Bro, mimi nimeweka hivi kwa kikombe, nisharudisha hadi na maji, nimerudisha tei hivi. Nikaangalia hivi kwa kabati tena na unajua.
Njoo inakuuliza.
Kwani unaicheza?
Buda, unachukua pesa yangu mimi.
Kwani unaicheza? Kwani wewe ni wa wapi? Are you a gangster? Na hii kwanza ni kitu tamu. I think it was a whiskey. I can't remember exactly which one. Hii ni kitu tamu manze jo, chase it.
Weka hiyo kitu.
Sasa mimi nimeweka tei, nachukua undiluted juice, nimeweka ndani. So bro, sitaki hata ufikirie venye kitu ina taste. Si poa.
Sio poa, sio poa.
Si poa.
Juice na tei.
Hata ili ningeichapa neat. Looking back at it, ningeichapa tu neat. Lakini sasa nimetengeneza bullshit hapa hivi. Bro, nimechapa hivi sip ya kwanza. Haipiti, nimetema. Sana jambia bro, umeweka tei kibao.
Najua hiyo kitu.
Weka tei kibao. Cheki hii sasa itakuwa ku waste. This shit gotta go down.
Nga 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 nga.
Nikasema unajua nini? Nitafunga tu mapua, kasonge kasonge.
Kaende kaende, kifo cha mende.
Itanipata mbele. Bro, si nimechapa hivyo nimemaliza nimeweka hivi. Sikujua manze tei to an unexperienced drinker. Iko na mchezo mbaya.
Inexperienced.
Iko na mchezo mbaya, inaweza rewind time. Bro, nilisikia tu imetoka tu. Na sababu niko kwa sito manze jo, usiku ni kitu kama 11 hivi 12, mapapiro mengi tu kulala.
Kwa nyumba.
Manze jo, nimespend like the next 45 to go to an hour najaribu tu kusafisha rada.
Chini ya maji, na unajua kusafisha chini ya maji.
Najaribu kusafisha chini ya maji manze. My mama alikaa mtu alisikia hivi harufu, akaenda kalala. Next morning nimeamshwa teke teke, nimeamshwa teke teke. Wewe ni mchezo gani unacheza wewe? Utadedi hapa kwa hii nyumba. Utakufa vibaya sana.
Unakunywa sumu, utakuwa mbaya sana.
Utakufa vibaya sana. Alinipiga lecture mazee jo. Next time I had another drink was like form 2.
Sina kushow watu wengi ni form 2.
Form 2, form 2, music fest.
Mimi nakumbuka mi form 2 when I was in form 1, mtu mwenye alikuwa form 4 neighboring cube. Tulikuwa cube fulani tulikuwa tunalalanga watu wa sita. Unajua kwa cube. So opposite cube, mtu mwenye alikuwa huko, form 4 huko. Sisi hatukuwa na form 4 time yetu kwa cube yetu. Sasa vile ameclear, si tukiingia form 2 akanipata kwa games, time ya games. Sasa amemaliza ana kitu ya kufanya, akasema zile sijui something something opens, patch opens, MFA opens, sijui hizo mashule. Akakam. Kam hiyo time chuo yetu ilikuwa na zile fence za barbed wire. Si ni barbed wire zile za ziko na triangle zinaitwanga sijui what.
Chain link.
Chain link.
Yeah.
Amekaa akaingia shule, akaniambia, si utakuwa rada, naenda na kam. Akaenda akanunua tei, akanitupia manze kwa fence. Nashika tu na sweta, boom. Angalia kuna mtu amecheki. Boom. Manze makuota nne. Kaniachia moja.
Walala.
Sijui hizi confessions wazazi wataona kushangaa, "Guy, mtoto wetu alikuwa wewe." But unajua, but big up, big up, maybe we are healing. We are healing.
We are healing. The first step ni acceptance.
We are healing. The first step is acceptance. Afu una confess ni hizo ni zile za nini, denial ndio inakuanga is a grief.
Ama ni denial.
Grief, the first step ni denial.
Lakini cheki, mi naona ni poa manze, ina build character.
Na build character. But you must experience these things.
Ina build character juu unaona cheki, I had to go to a polarizing topic, eh?
Ndio utajua vitu zako.
Lakini kama wale watu wawili walikuwa wanaoneshana uchi on the internet. I don't want to go into details.
But then your story.
Lakini but you know what I mean, like I don't want to blame anybody, but kuna vitu zingine kama umekata maji na umefanya ujinga zako, kuna vitu zingine utafanya.
Kama ulishafanya hizo ujinga utajua.
Like na kwanza ukiweza kuzifanya when you're young and probably alone and broke.
Young.
Sasa ile watu wakujui. Manze usikuwa ati madhe manze jo uko hivi kwa internet streets Tunaona things that we should not be seeing.
Be seeing.
You know what I mean? Like hizo ni vitu zenye maybe one day when you are a young girl ulipatana na Leo Sounds, leo ni Leo asimae kesho ana clap your cheeks.
But muonanga watu wenye hufanyanga hizo ufala za net ka ule kuna some months back kuna madhe fulani pia alitrend. Madhe alitrend juu ya hizo maufala. Hiyo ni kutofanya vitu zingine at your young age. Unajua?
Sasa umekuwa mzae alafu unataka ku play that young game. Alafu sasa unajua rules ni tofauti.
Unajua lazima umee meno ung'oe na ingine imee. Usipong'oa hiyo ingine itamea chini yake ya baadaye na itakuumiza.
True. True.
Alright? Sijui kama umeelewa hiyo saying.
I do.
Kuna vitu lazima uzifanye. Hata mi I think watu wangu wakigrow kuna vitu zenye nikiona wakifanya, of course I have to be a tough parent, but baadaye nikienda kwa room nitakuwa nacheka niseme, hey, mwanaume.
Kumbe hata
Yule kijana, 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 Kuja na girlfriend nyumbani.
kuja na girlfriend nyumbani.
Ai. I'll be proud, man. At least najua sio ile mlengo ingine. Wanasema mrengo.
Cheki, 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 cheki.
Mrengo ama mlengo, hebu niambie hiyo Kiswahili hapo.
Huko ni kungori, huko ni kungori.
Kon kunguru, unajua?
Huko ni kungori.
So kuna hizo vitu zenye pia lazima mtu apitie. Kama to think of it, hata mimi siku ya kwanza yenye mzazi alinipata dem kwa nyumba. Kwa hizo we have never talked about it till today.
Walai.
Till today, man.
As in, hata bado leo mjaongea, so as in, bado mja
Ajongaje hiyo story ya day one. Alinipata kasumi kama muoni ni kama unaona vile kuna hewa kwa hii nyumba. Oh, kuna hewa kwa hii nyumba. Yeah, so na nini niko wapi nini nini nini? Sawa. Alichukua, I think ni charger yake alikuwa amekamia. Tulikuwa na hiyo ufala, unajua wewe simu yako unatumia ufala ufala charge na beat. So unangoja mzae ile yake unaenda. So mimi niko kwa room tuna charge na kwa dem. Kwanza hata I think alikuwa anacharge simu yake.
Akaingia hivyo akapata radaki.
Akaona ai huyu kijana kwanza, hapo unajua it's not your usual behavior kwa room hivyo sana.
Kujifungia kwa room.
Sasa nashanga, ai kijana leo nimekuja tangu lunch, kwanza leo nimehepa job na sioni kijana.
Radaki.
Rada yake. So I think alikuja na excuse.
Oh, na marionette cheats.
Kumbe lakini hakunipata on top leo, alinipata ile saa ndo mna chill tu.
Cheats kwa room.
And shout out to that chick, alikuwa genius by the way. Alikuwanga top top top. Acha nisianze kuexpose a lot. Unajua watu internet wanafanyanga assignment.
Wala, the internet now.
Watu wa internet wanafanyanga assignment bana.
Yeah, but first time
Lakini if you are watching this, shout out to you.
mi kama mimi my dad hajaita demu wangu girlfriend wangu, anamuitanga rafiki yangu. Like sisi kwa hiyo conversation pia yetu ili happen tu. Unaona wewe na rafiki yako mkiwa pamoja, usikuwe na haraka. Like it was very vague, lakini between me and him tuliongea, we had a very lengthy and in-depth conversation, lakini ungetusikia
Vague. You know what everybody means. Mnaongea in terms, in tongues.
ungesikia ungedhani hao watu wanaongea kuhusu
Kwani msikuwe na haraka? Kwani mnakimbianga?
ati Byron, huyu ni rafiki yako? Anaitwaje? Mmejuana siku ngapi? Unajua zile maswali tu zenye cheki, najua huyu ni demu wako wako club chicks.
But ni best yako.
Huyu ni rafiki yako.
Rafiki yako.
Unakuwa tu dad. Awesome guy. Siku moja utaona hizi podcast and cheers to you.
Unajua. By the way, siku moja hata mimi na hope wataka mkuona after.
Cheers to you, cheers to you.
Na, actually msione after before to make it. Nataka after to make it vizuri. Ndo wakuja wakirewind.
Atusha make it.
After tusha make it.
Ni masubscriber tu ndo wamezuba. Hebu wewe subscribe.
Nyinyi ndio mmezuba wewe unafanya nini? Cheki na kama hapo.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Na usipo subscribe by the way kwa hii nini saa hizi,
Kama umeona hadi hapa, subscribe bro.
usikia usipo subscribe uhumwe na mosquito katikati ya hug.
Ama katikati ya vidole za mguu.
Kwanza inaumanga, hiyo unasikia kujikuna.
Zote zote.
Usipo subscribe utembe na
Tishu imekwama kwa viatu.
tishu wewe. Uvae socks mbili tofauti hazifanani.
Hazifanani.
Najua.
Walai. Subscribe, subscribe.
Usipo subscribe nini ukiona crush wako wakati unamwongelesha unataka mnafesiana umteme mate by mistake.
By mistake.
Subscribe bana, ndio hizo vitu zisikufanyikie.
Ukienda kutengeneza hivi TikTok ati video hivi, utoe kibaluni hivi kwa mapua.
Unajua sisi ndo by the bas usipo subscribe.
Hiyo ndio kaita hapa subscribe, utoe kibaluni.
Na ufanyie hiyo kitu bana. Unajua sisi ndo wahenga wapya. So chunga, wahenga washasema.
Leo ni Leo asemaye kesho ni muongo.
Unajua. Sho ni muongo. Na jina ni Baniani Mbaya, and this is the 1963 Podcast. Thank you for being with us.
Ba, ba, ba. Cheers.
Bado bado.